Hiyo what's up 245 Bongo Tanzania, this time around unaambiwa penzi limekuwa shatashata, mambo sio mambo, hatari sio hatari. This time around ni kwamba mtu mzima Rajabu Abdulkadir CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi pamoja na mtu mzima RUSHYNA ambaye alikuwa ni mke wa Haji Sunday Manara. Tunaweza tukasema this time around mambo yamekuwa moto sana, masuala ya shopping yanazidi kuhusika, na pengine itakuwa ni taarifa mbaya kwenda kwa mtu mzima Haji Sunday Manara ambaye amewahi kuwa msemaji wa timu kama Simba Sports Club, lakini pia hivi karibuni ametoka kuitumikia Dar es Salaam Young Africans na amekuwa na nyadhifa tofauti tofauti katika Chama cha Mapinduzi. Sasa nataka nikujuze na kila kitu ambacho kinazidi kuhappen kati ya mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo amekuwa akifanya kazi na msanii Harmonize mwenyewe Rajabu Abdulkadir ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, lakini pia amekuwa akifanya kazi na mtu mzima King of the New School, na si mwingine ni mtu mzima Ibra TZ, wengi tukimfahamu kama Ibrahim Nampunga kwa majina ambayo alitunukiwa na wazazi pale baada ya kuzaliwa mwaka 1999. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kamera imeweza kuwadaka Harmonize pamoja na mtu mzima RUSHYNA wakifanya shopping, na katika vipande hivyo vya video wanaonekana wakifanya shopping kwa nyakati tofauti tofauti, lakini ni sehemu moja. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutengeneza headline, na kunavyo vitu vingi, ushahidi tofauti tofauti ambao nataka nikusogeze nao, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini video ni mekundu, ukishayaona ni mekundu tu ukayabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kama tashajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo una deserve kuweza kuyapata utakuwa ukiyapata kutoka kwenye Tinga namba moja, anazungumzia Elly Media, kutokana kwamba si kazi yetu aga ni ile ile tu ya kuweza kukuletea wale maentertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata kutokea hapa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuupata umekuwa ukiupata kutokea kwetu sisi. Nazungumzia Tinga namba moja Elly Media. Sasa as I told you before kwamba kuna vitu vingi ambavyo pengine unastahili una deserve kuweza kuendelea kuvifahamu vikihusiana na swala hili la Harmonize kutoka na aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara. Namzungumzia mke mdogo. Tunafahamu kabisa kwamba Manara baada ya kuwa ameoa mke wa pili amekuwa na mbwembwe sana, amekuwa anawashare watu wengi, amekuwa akitembea na wakeze kila sehemu kwa maana ya Ruby na pamoja na RUSHYNA, na tunafahamu ameweza kutoboka mpaka kuwapeleka Qatar wake zake kwa ajili ya kuweza kuangalia kombe la dunia. Lakini kwa wale wataalamu wa mambo wanadai kwamba mwanamke RUSHYNA aliweza kumtoroka Haji Sunday Manara wakiwa huko huko Qatar. Kwa hiyo dalili za kuachana na Haji Sunday Manara ni dalili ambazo zilianza kipindi ambacho watu hao wameenda kwa ajili ya kuvinjari huko Qatar, lakini pia kuenjoy michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo ambapo tofauti ziliweza kuanzia kati ya RUSHYNA pamoja na mtu mzima Haji Sunday Manara, wengi tukimfahamu kama Bugatti. Na baada ya tofauti hizo kuwa zimeanza, chokochoko zimekuja mpaka walivyofika ndani mpaka ya 245 Bongo Tanzania. Hapo ndipo ameamua kuchukua jukumu zito la kuweza kumpunguza mke wake. Na Watanzania tuliweza kufahamu vipi? Tuliweza kufahamu baada ya mke wa Haji Sunday Manara kufuta zile posti zote ambazo alikuwa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram ambazo zinahusiana na mtu mzima Haji Sunday Manara, kwa maana ya kumuonesha the way ambavyo ameweza kumpunguza mwanaume huyo katika career yake, na ameweza kumpunguza kabisa katika maisha yake na kuhakikisha kwamba anaendelea yeye na maisha yake na hamna kitu ambacho kitamuunganisha tena kati yake pamoja na mtu mzima Haji Sunday Manara. Sasa let us wait and see, tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen, lakini kwa wale wafuatiliaji wa mambo kupitia katika Instagram tofauti tofauti, kunayo video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa anafanya shopping katika shopping mall fulani ambayo inadaiwa iko Dar es Salaam, lakini pia kunayo video ambayo pia inazidi kutrend kinoma noma ikiwa inamuonesha RUSHYNA aliyekuwa ni mke wa Haji Sunday Manara akifanya shopping katika eneo lile lile ambalo Harmonize amekaliliwa akiwa anafanya shopping, kitu ambacho kimetengeneza maswali tofauti tofauti. Ni moja kati ya kitu ambacho kila mtu anazidi kukipigia kelele na kujua kwamba ni ukweli gani ambao upo kati ya watu wawili, kwa maana ya RUSHYNA pamoja na mtu mzima Rajab Abdul CEO wa record label ile ya Konde Music Worldwide kwa maana ya KMW. Ni vitu vingi kweli watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Sasa najua kwamba utakuwa na vitu vingi vya kuweza kushare na mimi. Naomba usisahau kuweza kushare na mimi vitu hivyo kupita katika comment section. Kumbuka pia kulike, pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama itashajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambao unastahili kuweza kuyapata kwa kuyapata kutokea tinga namba 1, anazungumzia Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuloko zile information serikali ambazo kuwa wanastahili kuweza kuzipata. I think you really know what it is. Kama utakuwa na story yako utaweza kushare na sisi kwenye comment section. As I told you before, kumbuka kulike, share na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Wanetu kutokea na mipaka ya 256 Uganda tumekuwa tukiappreciate, lakini wanetu kutokea Kenya pia tumekuwa tuna appreciate the ambao wamekuwa mna show love. I got to know, I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, naomba usisahau kuniwekea comment yako ya comment section na sign out. Boom shakalaka.